Benki yetu ya CRDB imekuwa kinara kuweka mifumo sahihi ya kuwasaidia wenye shule na wazazi kukusanya ada za shule kirahisi kwa njia za kidijitali. Na hii imerahisisha au imewezesha wazazi kupunguza usumbufu wa mwendo mrefu na kufanya malipo mbalimbali. Vile vile benki yetu ina mfumo rasmi ambao ni School Fees Management System, na wataalamu wataelezea baadaye. Mfumo huu unaunganishwa na shule husika na benki na akaunti zake, ambako kila mwanafunzi anakuwa na ID identity number inayomwezesha kufanya malipo na kuyatoa moja kwa moja kwenye vitabu vyenu kuonyesha kwamba amelipa. Pengine tunaita ada faster. Lakini benki yetu imejikita nchi nzima kwa kuongeza matawi mengi, lakini vile vile kuweka mawakala nchi nzima, na hivyo kuwafanya wazazi waweze kulipa ada zao hata mitaani mwao. Ndugu mwenyekiti, pamoja na hayo, benki yetu imeendelea kuweka uwezeshaji kwa wadau wa elimu katika upande wa shule. Tunafahamu sisi wote ni wafanyakazi. Mishahara yetu tunayoipata haiwezi kuleta maendeleo ya tija ya haraka. Kwa hiyo ili uendelee lazima ukope tu. Kwa hiyo benki yetu imekuwa ikitoa mikopo kwa wafanyakazi wa shule mbalimbali na kwa viongozi kulingana na mahitaji yako na kwa kuweza kuwapa muda mrefu wa kulipa. Tuna imani wa kufanya hivyo hata walimu wengi wamepata kuweza kujenga majengo yao ya kuishi. Na tumeendelea kuboresha eneo hilo kufanya riba ziwe ndogo. Lakini pamoja na hayo, benki yetu inatoa mikopo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ambako unaweza kulipa kwa miaka 20 ukiwa unaangalia hali inavyokwenda. Tumefanya hiyo. Kununua gari inatoa. Kwa hiyo tumekuwa na ushirikiano wa shule mbalimbali, na zipo nyingine ambazo bado hazijapata nafasi ya kupata fursa hizo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale ambao bado hawajapata fursa hizi wasichangamkie, kwa sababu unapokuwa kwenye ajira bado kijana ndio unaweza kupata muda mrefu wa kulipa. Ndugu mwenyekiti, leo hii hapa nimekuja na wataalamu ambao ni wabobezi katika masuala ya kifedha. Wao watakuja kuelezea kinagaubaga haya ambayo nayasema na ni jinsi gani shule mbalimbali zitafaidika. Ndugu mwenyekiti, pamoja na uwekezaji niliyoutaja hapo juu, benki yetu pia imetoa kipaumbele katika sekta ya elimu kupita sera yetu ya CSR au Corporate Social Investment, ambako kawaida tunatenga 1% ya pato letu kama CSR katika upande wa elimu, afya, mazingira pamoja na eneo la kina mama na vijana. Kwa mwaka jana tu, kwa sababu benki yetu ilipata faida ya bilioni 165, bilioni 1.65 ilitengwa kwa kazi hiyo. Tumekuwa tukisaidia na mashule mbalimbali kutoa madawati, kuboresha mazingira ya madarasa, lakini vile vile na upande wa afya. Niseme tu kwa ushirikiano huu wa chama chenu tutaendelea kushirikiana kuwezesha katika maeneo haya ambayo nimeyataja.
70% ya muda wetu sisi wenzenu ni kukimbizana na school fees. Tusaidie, ongea, shauri na tutengenezee namna ambavyo education financing inaweza ikawa regulated in the country na ikapatikana namna ambavyo kila mwanafunzi anayetaka kusoma nchini anapata how to be financed, namna ya kupeg zile certificate zao. That is another subjective matter all the same to discuss. Huduma ya elimu ni huduma takatifu.
Ukienda Dubai ukachukua seti ya makochi ukaweka kwenye container, ukachukua kompyuta 10 ukaweka kwenye container, ukachukua marehemu mmoja ukaweka kwenye container, ukavileta pale TRA, watakwambia hili nini jeneza, waambia toa. Hizi nini kompyuta, toa. Hii nini makochi, we weka huku, weka huku, weka huku. Container ni moja, lakini taifa lishaamua what to tax and what not to tax. Essence ya taxation in the country ni ili kuweza kutoa huduma za kijamii.